Leo nimepata kitu kizuri sana ambacho naamini na wewe naye kitakufaa. Na hiki kitu nimekipata kwenye Biblia Takatifu kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 7. Neno linasema hivi: lakini Bwana akamwambia Samueli, usitazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo. Maana wanadamu huitazama sura ya nje, bali Bwana huutazama moyo. Kwenye kitabu hiki cha Samueli kinasema ya kwamba mtazamo wa Mungu ni tofauti na mtazamo wa wanadamu. Wanadamu huangalia sura ya nje, lakini Mungu huangalia moyo. Wanadamu huangalia sura ya nje, muonekano wa nje, lakini Mungu huangalia muonekano wa ndani ambao ni moyo. Hii inatufundisha nini exactly katika maisha ya siku ya leo? Ni kwamba ukitaka kupata kibali kwa wanadamu, basi wekeza kwenye muonekano wako. Ukitaka kupata kibali kwa Mungu, wekeza kwenye moyo wako. Kwa hiyo kama una interact na wanadamu katika maisha yako kila siku, fursa unazipata kwa wanadamu, pesa unazipata kwa wanadamu, basi wekeza kwenye muonekano wako. Wekeza kwa jinsi unavyoapia kwa watu. Usiseme Bwana Mungu ameshanikubali na nini, wenyewe hata wakinikataa sijui na nini na nini. Hapana. Wekeza kwenye vitu ambavyo wanadamu wanavitazama ili upate kibali kwa wanadamu, na wekeza kwenye vitu ambavyo Mungu anavitazama ili upate kibali kwa Mungu. Kama unataka kupata kibali kwa Mungu, wekeza ndani, wekeza kwenye moyo wako, uwe na moyo safi. Biblia imesema heri wenye moyo safi, kwa maana watamuona Mungu. Kwa kama unataka kumuona Mungu kwenye maisha yako, hilo ndilo lengo kuu, basi wekeza kwenye moyo wako, wekeza kwenye hazina kwenye moyo wako. Lakini kama unataka kupata vya wanadamu, wekeza kwenye uso wako, wekeza kwenye muonekano wako. Hakikisha unakuwa na muonekano mzuri. Hakikisha muonekano wako kuanzia kichwani mpaka miguuni unakuwa vizuri. Hakikisha unavaa vitu vizuri vinavyoendana na watu unaotaka kupata kibali kwao. Ndio maana huwezi ukaenda kuinteract na wabunge ukiwa umevaa vibukta vyako hivyo na visinglendi. Lazima uvae vizuri kuendana na wabunge wanavyovaa. Hivyo hivyo kila mahali kuna dressing code. Ndio maana hata ukiingia kwenye ofisi mbalimbali kuna dressing code, yani aina fulani ya kuvaa ili upate kibali kwenye hizo ofisi. Kwa hiyo vaa kuendana na watu unaotaka upate kibali kwao. Hakikisha unakuwa na muonekano mzuri. Biblia imesema wazi kabisa kwamba wanadamu hutazama sura ya nje, hutazama muonekano wa nje. Kwa hiyo usiseme tu Bwana nimeshapata kibali kwa Bwana, wanadamu pia watanikubali hivyo hivyo, bila kuzingatia ambacho Biblia imesema. Kwa hiyo kama unataka kupata vibali sehemu zote mbili, hakikisha unawekeza moyoni na hakikisha unawekeza kwenye muonekano wako. Ninaamini kabisa siku ya leo umepata kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia wewe kama kilivyosaidia mimi. Ukitaka kupata kibali kwa Mungu, wekeza kwenye moyo. Ukitaka kupata kibali kwa wanadamu, wekeza kwenye muonekano. Hakikisha unakuwa na good first impression. Naitwa Lackson Tungaraza, uwe na siku njema.